Usitudanganye na stima na mitaro zinajaa. Hatuwezi kubaliana na wewe.
Si yote, angalia venye kunakaa huku kote venye kunakaa. Jana mavi imeingia zaidi ati kuingia, iliingia.
Majina wananiita Wangare, jina ya mtaa ni Wangare, utanipata na Wangare. Tumekaa sana na tabu ya stima, hata vile mnaona ilikuwa tabu ya stima, wazazi wetu wangetembea hata kwa giza. Ni kunyongwa, watu walikuwa wananyongwa tu. Sasa tunafurahia mabadiliko, si mnaona mabadiliko, mnaona tunawekewa taa mpya kidogo, ile wizi itapunguka vile mnaona, na kile tunataka kiongozi wetu, mnaona ni msimu wa mvua, nyumba zetu mwazijua, drainage mtutengezee, twaomba. Mvua ikinyesha si wajua inaingia kwa manyumba. Kiongozi, tutaomba utuangalilie pande ya drainage, maana ya stima ushaangalia, tuafurahi. Drainage ndio inasumbua watu katika mtaa huu wa Bondeni, na tulikuchagua utusaidie. Tunaomba usaidizi wako kama kiongozi wa mtaa. Tuwaomba, tulikuchagua kama MCA utusaidie. Drainage, maji inaingia kwa nyumba, mtaro zetu zimejifunga. Karibu ndo chairman wa nyumba kumi.
Si mambo ya chama na nyumba kumi.
Angalia mic.
Kansla, siku yako imeisha. Usitudanganye na stima na mitaro zinajaa. Hatuwezi kubaliana na wewe. Sisi hapana watoto, siku zako zimeisha. Kula ukijua imeisha. Ni mimi Mzee Bono nimesema.
Kama vile mzee anasema siku zako zimeisha, utuangalilie masala ya drainage ama tutakusahau. Imebaki siku chache tu, siku chache, masaa ni chache. 2027 tutatafuta mwingine.
Tena tumekuona umeenda ukalete familia yako wote, umewaandikisha kazi, na wenye walikufa na wewe umewasahau. Jua utavaa miwani nne, wacha mbili.
Vile mzee amesema, si mnaona mpaka Biondo hana kazi, Biondo anabeba na piki, na Biondo alikuwa kiongozi wake. Biondo alikuwa na yeye up and down, si you know.
Kukinyesha maji inateremka inaingia ndani ya nyumba. Jana maji ilijaa kila pahali paka mavi juu. Paka pale ya kufuturu tulikosa pale ya kufuturia ni mvua. Kansola yetu anataka aje na sisi. Wewe msee tufungulie mtaro. Na tupe apeane vibarua. Mtaro zifunguliwe zote. Si yote, angalia venye kunakaa huku kote venye kunakaa. Jana mavi imeingia zaidi ati kuingia, iliingia.
Ale, tukiangalia hizi mitaro zetu, mitaro zetu ni mbovu sana, na sahii kuna mvua inanyesha ya disaster, na kama ni pesa imetengewa disaster hatuoni ikifanya kazi. Haya, kama ni pesa ya maintenance ya kanjo haifanyi kazi yoyote. Mitaro ni mbaya zaidi, hizi mitaro zitatuletea ugonjwa. Kulingana vile mimi naona hapa, tukizidi kukaa siku zingine 4 hivi hapa tutakuwa na ugonjwa kama ya korona. Hii ugonjwa ya kuumwa na tumbo. Nyumba hizi maji sasa itakuwa ikiingia ndani ya manyumba, na hadi tuko na pesa ya maintenance, sijui imekuwa ikienda wapi for 2 years. Na kuna pesa ya disaster sasa inakuja na sijui kama inatumika. Tukiendelea, afadhali hata wakati wa Gibe. Wakati wa Gibe hatukuwa ipata shida ya mitaro. Tulikuwa kila weekend tunatoa mitaro, tunatoa takataka kwenye mitaro kila weekend. Hiyo ndio ukweli. Kila weekend wakati wa Gibe tulikuwa tunatoa takataka kwa mitaro.